Yes, bana, mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora kija kusogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami presenter wako Biologist Andrew mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo ndio kumekea ndani hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya dada wa taifa all the way from Marekani, hapa anamzungumzia bidada Mange Kimambi bwana kumshushia kichambo tena cha matusi bwana mkubwa Baba Levo ambaye ni chawa bwana mkubwa Diamond Platnumz. Hii ni baada ya siku ya jana bwana Baba Levo kuzungumza uongo kuhusiana na issue ya bwana mkubwa Mbosso Khan ambaye ni msanii all the way from WCB kutangaza kwamba anaondoka Wasafi, na Baba Levo kuthibitisha kwamba Diamond amekubali Mbosso Khan kuondoka WCB na Diamond amemsamehe mamilioni ya pesa mzee mzima Mbosso Khan. Imekuwa tofauti kama kwa bwana mkubwa Harmonize, imekuwa tofauti kama kwa mzee mzima Rayvanny, kwa sababu Harmonize na Rayvanny walipoondoka WCB bana, Diamond aliwachaji pesa nyingi sana za kuvunja mkataba, kwa maana kwamba tukianza na Harmonize bana, Harmonize alilipa zaidi ya shilingi milioni 600 point something, lakini kwa upande wa Rayvanny Vanny Boy alilipa zaidi ya shilingi bilioni 1 kuterminate mkataba na bwana mkubwa Diamond ili awe msanii huru. Sasa mashabiki wamekuwa wakijiuliza sana kuna nini ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu kwa upande wa bwana mkubwa Diamond na mzee mzima Mbosso Khan, kitendo cha Diamond kusema kwamba amemruhusu Mbosso Khan aondoke Wasafi tena bila kumchaji pesa yoyote ni swala ambalo kiukweli limekuwa likiwashangaza sana baadhi ya mashabiki na kuamini kwamba hiki ambacho amezungumza madada Mange Kimambi kumshushia kichambo cha matusi bwana mkubwa Baba Levo, kuonekana kwamba ametengeneza hizi habari ili aweze kutrend kwenye mitandao ya kijamii, huenda ikawa labda ni kweli, kwa sababu WCB bana ni miongoni mwa timu ambazo huwa zinapenda sana kuzusha mambo ili ziweze kufuatiliwa kwenye mitandao ya kijamii, na kiukweli WCB ambayo inaongozwa na bwana mkubwa Diamond wameweza kweli kweli kuteka akili na vichwa mbalimbali vya habari juu ya mambo ambayo amekuwa akiyazungumza kwa mitandao ya kijamii, na ni miongoni mwa watu ambao huwa wanafuatiliwa mno kutokana na yale ambayo wamekuwa wakiyafanya. Juzi kati hivi kulikuwa kuna taarifa ambayo imekuwa ikiendelea kwa mitandao ya kijamii ikimuhusu mwanadada Zuchu ambaye ni mpenzi wa bwana mkubwa Diamond. Alitangaza Zuchu kusema kwamba yuko na mpango wa kuiburuza mahakamani ndio bwana mkubwa Diamond. Hapa ninazungumzia Wasafi FM kutokana na kile ambacho kimeonekana kwamba Juma Lokole amekuwa akimdhalilisha kwa mitandao ya kijamii kusema kwamba sijui amekuwa akiforce mahusiano kwa bwana mkubwa Diamond, amekuwa akiforce ndoa kwa Diamond. Yote hayo ni kama vile kutafuta tu attention kwa mitandao ya kijamii. Watu walipopeleleza za ndani kabisa ilionekana kwamba ni uongo tu ameutengeneza ili mradi Zuchu aweze kuuza albamu yake inajulikana kwa jina la Peace and Money, ambayo hivi sasa kama vile tokea Zuchu ameitoa kama vile wananzengo wameifungia hivi vioo, kwa maana kwamba kama vile hawaioni hivi, na ndio maana Zuchu amekuwa akitumia nguvu kubwa sana bwana mkubwa Diamond kutafuta trending kwa mitandao ya kijamii, lakini ni mambo ambayo ya uongo, ni kauli ambazo alizungumza baadhi ya mashabiki kutokana na hiki ambacho kimetokea siku ya jana baina ya bwana mkubwa Diamond na Mbosso Khan. Lakini mashabiki bado wamekuwa wakijiuliza kuna nini ambacho kimetokea mpaka Mbosso Khan kutaka kuondoka Wasafi. Sasa Mange Kimambi bana aliwajibu wananzengo kwa kusema ya kwamba sababu kubwa amepelekea kusababisha Mbosso Khan kutangaza kutaka kuondoka kwenye record label bwana mkubwa Diamond ni hii hapa. Mange Kimambi alizungumza kupitia ukurasa wake wa TikTok kwa kusema ya kwamba Diamond amekuwa busy sana na Zuchu kumpromote kwenye mitandao ya kijamii kuliko hawa wasanii wake wa kiume, na hata yeye mwenyewe alishawahi kuzungumza kusema kwamba hivi sasa yuko busy na Zuchu kwa sababu hawa wasanii wa kiume bana ni vigeugeu. Tokea Harmonize na Rayvanny waondoke Wasafi, Diamond kama vile amekuwa na uoga hivi na wasanii wa kiume, na ndio maana amekuwa akiwapiga kapuni kwa maana kwamba wamekuwa akiachia nyimbo kwa nadra sana. Kwa hiyo huenda bwana mkubwa Mbosso Khan amechoka, kwa sababu hivi sasa bwana Mbosso Khan ni miongoni mwa wasanii wa kiume ambao huwa wanafanya poa sana. Kwa hiyo kitendo cha yeye kuwekwa kapuni mara kadhaa, kutoa nyimbo kwa kumisimisi kwenye mitandao ya kijamii imemfanya Mbosso Khan kutangaza kutaka kuondoka WCB. Lakini kitendo cha Baba Levo kutangaza kusema kwamba sijui Diamond amemsamehe millions of money bwana mkubwa Mbosso Khan tokea ametangaza kutaka kuvunja mkataba na bwana mkubwa Diamond kuondoka hapo WCB ni swala ambalo sio la kweli. Diamond ni miongoni mwa wasanii wana roho mbaya kweli kweli. Huwezi kuondoka Wasafi bila kumlipa. Ukivunja mkataba, na kama ilivyokuwa kawaida ya mkataba wowote ule duniani, ukitaka kuvunja mkataba lazima umlipe bosi ambaye unataka kuvunja naye mkataba. Kwa hiyo kusema kwamba sijui Diamond amemsamehe sijui Mbosso Khan asilipe hizo million of money ni kitu ambacho cha uongo. Ili tuweze kuamini kwamba Mbosso Khan ameondoka WCB, lazima waweke wazi kiwango cha pesa ambacho Mbosso Khan amelipa hapo WCB, kwa sababu tunaamini kwamba WCB ukiingia lazima uandikishwe mkataba tena sio chini ya miaka 10 alivyokuwa Diamond ana roho mbaya. Lazima msanii ukiingia pale uandike mkataba wa miaka 10, na ndio maana hata juzi kati hivi baada ya taarifa kuenea kwa mitandao ya Jamii kwamba mzee mzima Lavalava naye ana mpango wa kuterminate mkataba baada ya Lavalava kuwajibu mashabiki kusema kwamba hawezi kuondoka hapo WCB kwa sababu mkataba wake bado ni mkataba ambao amekuwa akiutumikia wa miaka 10, lakini hata mwenyewe Lavalava ana mpango wa kuondoka hapo WCB, ila kinachomshinda ni kuvunja mkataba na Diamond, kwa sababu kuvunja mkataba pesa nyingi sana ambazo unatakiwa kuzilipa, na sidhani kama kuna msanii ambaye anaweza kulipa hizo pesa kwa sasa hivi hapo WCB. Si Mbosso Khan wala sio Lavalava, ni wasanii ambao hawana pesa kuweza kumlipa Diamond. Kwa hiyo hizi taarifa ambazo zinaendelea kumtoka jamii, huenda ikawa labda ni kweli Mbosso Khan ana mpango wa kutaka kuvunja mkataba na WCB, lakini kusema kwamba Diamond sijui anamsamehe Mbosso Khan millions of money ni kitu ambacho sio cha kweli. Alimrushia maneno bwana mkubwa Baba Levo kusema kwamba embo acha bwana unayozungumza, kumnyenyekea sana Diamond kama Mungu wako bwana, kwa sababu umekuwa ukitangaza kusema kwamba uko tayari kufa na Diamond, sijui Diamond ni babako, ni kama vile kujidhalilisha tu mtu wa kijamii. Mwanaume mzima shababi, una uwezo kufanya maisha yako bila kumtegemea Diamond na maisha yakaenda, uone kama unajidhalilisha kwa mtu wa kijamii. Embo acha kumzungumzia vibaya Diamond, kumtengenezea mazingira kuona kwamba Diamond kama vile ni sehemu ya maisha yako. Ni kauli ambayo alizungumza mwanadada Mange Kimambi juu ya hiki ambacho kinaendelea kumhusu Mbosso Khan na bwana mkubwa Diamond. Baba Levo kuingilia kati kusema kwamba Diamond amemsamehe Mbosso Khan millions of money na Mbosso Khan ataondoka hapo Wasafi bila kulipa chochote kile. Ni jambo ambalo kilikuwa likitrend na kuzua mjadala mingi sana kwenye mitandao ya kijamii. Sasa wewe mpenzi wa Bio Media, una nini ambacho unakiamini juu hiki ambacho mzungumza mwanadada Mange Kimambi? Unahisi kwamba kweli timu nzima ya Wasafi ambayo inaongozwa na bwana mkubwa Diamond hivi sasa kama vile vibarua vinaota nyasi, kwa maana kwamba bwana mkubwa Diamond media yake kama vile imeanza kusuasua hivi sasa kutokana na uchumi wa bwana mkubwa Diamond Platnumz. Drop ya comment hapo chini kama unaamini kwamba Mbosso Khan ni kweli ana mpango wa kuondoka WCB au ni rumors tu ambazo amezitengeneza ili waweze kutrend kwa mtandao jamii. Na kama unaamini kwamba ni kweli Diamond amemsamehe millions of money bwana mkubwa Mbosso Khan kwa kutovunja mkataba kama alivyofanya kwa Harmonize pamoja na bwana mkubwa Rayvanny, pia unaweza ka drop chochote hapo chini kama unaamini hili swala au unaunga mkono kauli ya Mange Kimambi kwamba ni uongo, Diamond ana roho mbaya, hana uwezo wa kumwachia msanii yote ambaye atakayeondoka WCB aondoke free. Baada ya kudrop ya comment hapo chini kama nilivyokuambia hapo, tutapatana next video. Hiyo comment yako I hope mmeenjoy kutufikia. Fahamu ya kwamba mwisho wa update bwana ndio mwanzo wa kali kwa na trend hapa Bio Media, ambacho nakuomba tu ni kuendelea kusana nasi bana kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive presenter from Bio Media. Baki nasi for more update. Ciao.